Unajua biashara zetu tuna mitihani sana.
Kivipi labda bwana?
Unajua juzi kuna bwana mmoja alikuja nyumbani kwangu kiasi kidogo cha pesa. Na aliniahidi kwamba atanirudishia siku 5 au 6 mbele. Lakini cha ajabu, huu ni mwezi wa 3. Kila tukikutana anarudisha. Sasa nashindwa kuelewa.
Unajua ndugu yangu, kila binadamu ana akili yake, uwezo wa kufikiri. Kama ukiwa na hasira unaweza kukumbana na mkanga. Ila kitu kubwa ni kuwa na subira na uvumilivu na watu kama hao.
Lakini sasa hivi kuna mahusiano kweli ya kimapenzi baina ya binadamu na majini?
Hizo ni hadithi, kama sio kwenye vitabu basi karne zilizopita, ila huwa wengine wanashirikishwa na imani za kishirikina.
Lakini mambo hayo wakati mwingine si yanaendana na imani kama hizo, si ndio?
Mkanga, Mkanga,
Mkanga. Niambie ndugu yangu, samahani. Unajua kichwa kina mambo mengi sana.
Haina noma, ila sikuelewelewi ndugu yangu, au ndio ugumu wa biashara? Maana siku mbili tatu hizi yani sikuelewelewi kabisa. Alafu mkanga, wewe una matatizo ila unafanya siri. Ah, wewe endelea kufanya siri, acha mimi niondoke. Wewe endelea na majukumu yako.
Unajua niko sawa, ila sema ni mambo tu. Pia nashukuru kwa kunitembelea ofisini kwangu leo, japokuwa imekuwa ni, ila karibu sana, mimi nakutakia safari njema na karibu tena.
Basi haina noma.
Ah, sawa, haina noma.
Yeah.
Halo? Nakuomba uje hapo kwa nani hapo mara moja. Haya, poa.
Sasa daje, acha nipige mamake maana anasumbua.
Haya, poa.
Okay, niambie. Naona kama kawaida yako kupendeza ndo zako, sio?
Kawaida.
Mm. Nimekuja kuitika wito.
Nitakuitia
Ndio.
ila mimi sikwenda bichi. I need you take there me my love.
Ah, fresh yena mama. Unajua sipendi kukuona unapata shida. Sababu furaha yako ndo furaha yangu. Kwa hiyo wewe muda wote na saa yoyote ukitaka unaniambia, sio mpaka uhangaike kukupigia simu siku naambiaje kama hivyo. Unajua mimi ni mtumwa wako, kwa hiyo saa yoyote unavyojisikia unaniambia.
Wow, thank you. I love you.
Aha, nipange sasa.
Basi, sina jingine.
Basi. Niite.
Iko tu basi.
Haina noma. Wewe angalia tu na hii siku mzuri na ni muda gani utanishtua, then tunaenda.
Basi fanye Friday.
Friday. Sawa, haina shida. Sababu beautiful Friday ni Friday, haina noma. Wewe tu.
Basi poa.
Haina noma.
Sijamisi kitu chochote kingine.
Unajua utasababishia matatizo ya kudumu mtoto wa watu.
Sikia, kama unataka kufanya jambo, naomba unifanyie mimi na sio jamii. Sio, umenielewa?
Sawa Kidume,